Sio mgeni katika wageni rasmi, lakini ni mgeni katika wageni waalikwa. Kwa hivyo nimekuja katika usiku huu kwa ajili ya kuangalia mabingwa, wasomaji wa Barzanji na wasomaji wa kasaid na pia baadhi ya wasomaji wa Qur'an manguli wapo. Wallahi ni jambo kubwa ambalo kuwa sisi kwa siku zote tunafarajika nalo na tunafaidika nalo katika nchi yetu hii ya Tanzania, katika visiwa hivi vya Zanzibar. Alhamdulillah.
Unawaambia nini hawa watu ambao wanafanya community au huu umoja wa usiku? Usiku kuna ahlu zama, hawa wameweka usiku wa kitu fulani, usiku wa kitu fulani. Kwa mambo mazuri kama haya wanayoyafanya ndani ya moyo wako, na wewe unavyopenda kheri, masuala ya kusoma Qur'ani na kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi kikawaida huwa zinaitwa majalisu dhikri, lakini una neno gani la kuambia watu ambao wanatengeneza umoja kama huu?
Mimi neno langu nalitoa kwamba kwao wao wasiache umoja na waendeleze umoja, hata wakisikia watu wanausemea umoja wao katika masuala kama haya ya dhikri, kwa sababu sio wengi miongoni mwao wanapenda, lakini wengi katika makundi yetu sisi watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapenda sana. Kwa hivyo umoja huu unawawezesha watu kuwa pamoja na kujadili mambo yao kwa pamoja, hata vijana kuondokana na maasi huko nje wakahudhuria katika masuala haya ya khairi. Kwa hivyo masuala haya ya umoja katika vikundi hivi vya Shajaratu, kuna na vikundi vimeundwa vya qasaid, vya kuhamasisha kheri. Kwa hivyo mimi natoa neno kwamba umoja huu uendelezwe na umoja huu utiliwe mkazo na watu wakae pamoja, wamsherehekee Mtume kwa pamoja na wataje dhikri za Allah kwa pamoja.
Ndiyo, muda mrefu umepotea na tulikuwa tumeshuhudia kunako mitandao miongoni mwa watu walioelekea Misri au Madina ilikuwa.
Allah. Nilipata bahati ya kwenda Misri kuchukua ilmu, alhamdulillah, namshukuru Allah. Mpaka sasa hivi nipo katika nchi yangu au sehemu yangu ya Zanzibar, alhamdulillah.
Ndiyo, sasa tutarajie baada ya kupata zile taaluma za maimamu, tutarajie kukabidhiwa kibla kunako maeneo kwa ajili ya kutuhutubia na kutusomea Qur'ani kwa sauti nzuri ya Zumar, au tutarajie lipi baada ya wewe kupokea zile taaluma za uimamu?
Biidhnillah, mimi kwa kweli alhamdulillah nashukuru katika taaluma zote hizi mimi kwenu mtarajie kheri na kwangu pia nitarajie kheri popote Allah atapotuwezesha kuwakilika au kuwasilisha jambo katika mambo ya khairat, tutamshukuru Allah, lakini kote sisi tupo insha Allah, alhamdulillah,
Ndio. Wape neno wale ambao wamekumisi, labda kutakuwa kuna shughuli inayofuata watakusikia, au kuna lipi ambalo umeandalia. Sisi MRM tutakualika, tutakuhitaji utusomee Suratu Yusuf. Tutakuandalia mazingira mazuri, tutahitaji Suratu Yusuf kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Insha Allah.
Biidhnillah tutakutafuta Sheikh Miraji kwa ajili ya Suratu Yusuf. Lakini wapenzi wako wanaokupenda unawaambia nini? Wapenzi wako wataraji lipi la kheri, lipi zuri ambalo umewaandalia?
Mimi nawaambia kwamba wapenzi wangu au wapenzi wa Qur'ani, kwa sababu watu wasinipende mimi, waipende Qur'ani
Qur'an, wapenzi wa Qur'ani na wapenzi wa Mtume Muhammad alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, wapende yale ambayo kuwa nimeyabeba, wasipende vile nilivyo, kwa sababu yaweza kuwa na madhaifu katika miongoni mwa madhaifu, na wao wakiyabeba madhaifu ambao kuwa nao watakuwa katika wrong.
Ndio.
Wapende yale maneno ya Allah niliyoyabeba, na washughulike nayo, na wayapende zaidi na ya kuyabeba ili kuweza kufikia katika lengo. Mimi nawaambia watarajie mazuri insha Allah, biidhnillahi Allah atatuongoza zaidi ya hapa biidhnillahi insha Allah.
Basi wape angalau ladha walau aya au chochote cha kuvutia wakusikie, kwa sababu siku nyingi Sheikh Miraji watu wengi sana walitaraji kukuona kunako hadhara ya kwa Sheikh Osman Maalim ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, lakini kila watu wakipepesa macho hakuoni Sheikh Miraji yuko wapi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imekuwa ni ada, ni mambo ya kuzoeleka kwamba ikifunguliwa hadhara ni wewe pale, lakini hawakukuona.
Allah.
Sasa kwa vile hawakukuona watu, wape walau chochote wakusikie.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bwana
Walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi, liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida.
utakupata wewe mkamamu Sheikh Jafar. Sheikh Jafar, salamu alaykum. Mimi nataka nikwambie jambo. Nitakwambia jambo zuri.
Naumwa habibi kweli.
Alhabibi, mkono wangu.
Muhammadur Rasulullah.
Farane.
Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum.
Leo alafu kwambia usome, mimi nakuuliza hali, habari za changamoto na kitu kingine. Mkoneni msimamo kwa nini kwa mnatokea tu, wewe ndio utaeleza.
Sadaqallahul azim.
Shukrani alhabibi.